It's such a pleasure being here. It is such an important event. This country is developing so rapidly into a brighter future. And this is why I think it is extremely important that people stick to their traditions and their traditional habits and their customs. And this is why I loved so much being a part of this. So I want to thank the Deputy Speaker of Parliament, Dr. Tulia Ackson, for inviting me, for sharing this experience with me, and I want to congratulate her on the great festival she's organizing here.
Kwanza nimefurahi kitendo cha Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani kuweza kufika hapa pamoja na naibu balozi wa Japan. Ndio mwanzo wa mahusiano mazuri. Miaka yote wamekuwa wakitusaidia kifedha, kwa maana ya kuwa sehemu ya watu ambao tunashirikiana nao, lakini mwaka huu amekuja mwenyewe, kwa hiyo ametupa heshima kwa ajili ya ili tamasha. Lakini kwa fursa hiyo aliyosema kwamba pengine tunaweza kushuhudia sasa kikundi kutoka Ujerumani, tumefurahi na sisi tutafuatilia kile alichokisema ili tuweze pengine mwakani kupata hilo kundi. Unajua wenzetu wa Ujerumani ni watu wa mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo tukimaliza tu ili tamasha tutawasiliana nao ili na wao waanze kujipanga mwakani tuweze kuwa na kikundi kutoka Ujerumani hapa.
Sisi tunafurahi. Sisi kazi yetu kama serikali ni kufacilitate, ni kuwezesha na kuweka mazingira mazuri masuala kama haya yafanyike. Sisi tunafurahi kwamba wanakuja kwa mwaliko wa Tulia Traditional Dances Festival, waje Wajerumani muwaone wenzetu. Kwa sababu mimi nimekaa Ujerumani miaka kadhaa nikisoma kule, sijui kama mtakiona cha ajabu sana. Ndio maana wenzetu wanavutika zaidi kuja huku kuona, kwa sababu ya maendeleo ya kasi sana ya viwanda na teknolojia. Ule utamaduni asilia umeshapotea kule kwa wenzetu. Sasa utamaduni gani unapiga tarumbeta ya kisasa au organ? Sasa ndio hayo sasa. Lakini sasa sisi tunataka kupoteza hata kile kidogo ambacho Mungu alitupa, na ndio maana nawapongeza sana na vile vile na waheshimu sana ndugu zetu wa Kimasai kwamba wameweza kulinda utamaduni wao kwa asilimia zaidi ya 99. Ila wengine tumepoteza poteza sana, lakini hatujapoteza kila kitu. Huu ndio muda wetu wa Tanzania kukaa sawa na kuweza kuhuisha na kudumisha utamaduni wetu.